Siasa za mwaka 2027 zikiendelea kujitokeza katika baadhi ya mikutano kutoka kwa viongozi mbalimbali. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa utawala wa Rais William Ruto utadumu miaka 10 na hivyo jamii ya Wakamba lazima ifanye maamuzi kamili ya kujiunga na serikali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nyinyi Wakamba, it is 10 years ya Ruto. I want to repeat that. 10 years ya Ruto. Nyinyi mkitaka kukaa opposition hiyo miaka yote na mlikuwa mnatafuta serikali. Eh? Mlikuwa mnataka kuwa serikali ndani ndani ndani. We don't have the muscles.
Rai ilitolewa kwa wananchi kuipa serikali ya Kenya Kwanza muda ufaao ili kutengeneza na kuboresha hali ya kiuchumi nchini, kwani kwa sasa inaendelea kutimiza mikakati yao ya maendeleo na pia kuunda bajeti, akiongeza kuwa tumtumainie Mwenyezi Mungu kunyesha mvua ya baraka ili kuzalisha chakula kwa wingi.
Tuachie serikali miaka, mwaka uliopita, mwaka huu wafanye budget, tusikilize, tuone hii trend ya dola inaenda namna gani. Hata kama housing itasimamishwa na economy iwe stable, nchi hii itaenda mbali. Gharama ya maisha namba 1 ni nani? Unaona hii mvua imenyesha, unaona mmevuna kitu kidogo. Tuombe Mungu alete mvua ingine na alete ingine na damu zijae maji, yeah? Ndio mtaona mkono wa Mungu.
Aidha, aliyekuwa naibu gavana wa kwanza katika kaunti ya Machakos Bernard Kiala ameshinikiza kuwa iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitatekeleza walivyoahidi wananchi na kuipunguza kiwango cha ushuru, basi kama upinzani wataendeleza siasa za mwaka 2027.
Kwa hivyo ile jambo ningetaka kusema ni kwamba lazima kuwepo na I mean, a paradigm shift in the way the government is implementing taxes because they are hurting the people who voted for them. Kwa hivyo mimi jambo lile ningetaka kusema ni kwamba sasa imepata miaka 2, inabaki miaka 3. Sasa tumepatia huo muda, tukiona hawataweza kufanya vile waliochaguliwa wafanye, especially kwa mundu gharama ya maisha, basi tuko na option. We have I mean, a government in waiting, the opposition, they are there, so that will happen, lakini it will happen also constitutionally.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki pia aliongoza hafla ya ufunguzi wa kanisa la ABC Kadhini Yatta Pastorate County ya Machakos na baadaye kuongoza ibada ya Jumapili.
To the glory of God. ABC Kathini was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East, Central and Southern Africa, and the chairman of NCCK on 17th March 2024. And I want to declare this house of God opened within the year of the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Fredrick Wambua, Undugu TV.